Wizara ya Afya imesikitishwa na ongezeko la visa vya dhuluma za kinyumbani, mapenzi ya kiholela, mimba za mapema na unyanyasaji watoto unaotekelezwa na jamaa au marafiki wa karibu tangu kutokea kwa chamuko la COVID-19. Akitaarifu kuhusu janga la COVID-19, katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi amewataka wadau kuweka kipaumbelemafunzo kuhusu ngono na uzazi ili kuhakikisha watoto wanaafikia maazimio yao maishani. Aidha, Daktari Mwangangi amesema watu wengine 155 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona katika muda wa chini ya saa 24 zilizopita na kufikisha 4,952 idadi ya waathiriwa wa korona humu nchini. Purity Museo alikuwa pale.
Visa vya dhuluma za kinyumbani, mapenzi ya kiholela, mimba za mapema na unyanyasaji wa watoto unaotekelezwa na familia au marafiki wa karibu vimeongezeka mno tangu kuwekwa kwa mikakati ya kukabiliana na janga la COVID-19. Kulingana na Wizara ya Afya, watoto ndio waathiriwa wakuu wa maovu hayo.
And as a Ministry of Health and as government, we affirm and commit that women and children need to be protected at all costs to prevent them against any violence and abuse. Sexual and reproductive health needs, including psychosocial support services, protection from gender-based violence, must be prioritized to ensure that they are available, especially at this time of the pandemic.
Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi ametaka kuwe na juhudi za pamoja kuwalinda watoto wakati huu wa janga la COVID-19.
And indeed, the ministry considers one pregnancy of a teenager too many, as each girl and boy deserve an equal opportunity to thrive and to be free of health risks and economic burdens emanating from premature parenting.
We need to work together as a whole society to ensure that we don't have any teenage pregnancies. This is obtaining because of the unique situation that we are in. But as parents, as brothers, sisters, of each and every one of us, we need to work together to ensure that the teenagers are protected so that they can be able to achieve their full potential.
Wakati huo huo, visa vya maambukizi ya virusi vya korona vinakaribia kufikia 5,000 baada ya watu wengine 155 kupatikana na virusi hivyo kati ya Jumatatu na Jumanne na kufikisha 4,952 idadi ya waathiriwa humu nchini.
Of all the cases tested, we have 120 of them being male and 35 of them being female. The youngest is a 1-year-old infant, whereas the oldest is 77.
Kaunti ya Nairobi ilinakili visa 104 vipya ikifuatwa na Busia kwa visa 19, Migori visa 10, Mombasa visa 9, Uasin Gishu visa 4, Kiambu visa 3, Machakos na Nakuru visa 2, ilhali Kisumu na Kajiado zilinakili kisa kimoja kila moja.
Again, we are delighted that we've discharged 102 patients, bringing our total tally of recoveries to 1,782. And we continue to thank our healthcare workers for this good job and for this achievement.
Idadi ya waliofariki imefikia 128 baada ya wagonjwa watatu zaidi kuaga dunia. Vilevile, katibu huyo mwandamizi amewatahadharisha Wakenya wanaonuia kurejea humu nchini kutoka ughaibuni kwamba mikakati ya kuwarejesha itasitishwa iwapo watakiuka itifaki zilizowekwa kudhibiti msambao wa COVID-19.
And we would like to clarify that anybody coming back home must have a COVID-free certificate from the country of origin. And before departure, airlines are expected to ensure, and that it is mandatory, that the passengers do fill in a declaration form indicating their preference when it comes to quarantine, and this could either be government quarantine facility or a hotel stroke private facility in terms of quarantine. And for those who have underlying health conditions, they must ensure that they have their local doctors who have committed in writing to the Ministry of Health to have them self-quarantined at home under their supervision.
Wizara ya Afya inawaomba Wakenya kufuata maagizo ambayo yametolewa ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa korona na wala wasijishughulishe na masuala ya ni lini chanjo ya ugonjwa huu itapatikana. Purity Museo, Darubini, Nairobi.